Kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, namna ambavyo pia tumesikia fununu ambazo pia hatujazithibitisha kama ni kweli kocha alikuwa na utovu wa nidhamu, lakini mimi nafikiri kwamba mtu hatakiwi kupanda kichwa.
Kwani alipanda kichwa?
Yaani unachotakiwa kutembelea ni miguu, sio kichwa.
Kwa hiyo ameacha pengo.
Hajaacha pengo kwa sababu moja kati ya makocha ambao mimi waliniuma ni Nasri Nabi, lakini hawa wengine hawa watakuja tu watapita. Sawa, amefanya makubwa, tuna tano pale, si ndio? Yes, tuna goli tano, tumechukua ubingwa, ametufikisha group stage kimataifa, lakini wakati ambao ameondoka ni wakati sahihi kwa sababu bado tumecheza mechi nane, tuna safari ndefu ya ubingwa, tuna mechi tarehe 27, kwa hiyo vizuri tu.
Utamkumbuka kwa lipi Nabi?
Kama ambavyo nimesema goli tano zile kwa watani fresh, lakini mambo mengine mpira aliokuwa anacheza wengi wanasema ni ule ule, ukizingatia pia hata mimi tulivyokuwa tunaangalia game hapa, jamani, pressure zilikuwa nyingi. Kwa hiyo Nabi Amin Gamondi tunamshukuru kwa yale aliyoyafanya, kwa sababu ni kazi yake kama kocha.
Nimefurahi kwa sababu najua mwenendo wa timu wa hivi karibuni ulikuwa kidogo wa kusuasua, na kama unafuatilia vizuri nakumbuka ushindi wa goli 1-0 1-0 1-0 ulikuwa kidogo tukaona hapa kuna namna hapa tukienda kwenye kimataifa ama mechi za klabu bingwa inawezekana ikawa ni tatizo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna kitu kingine ambacho labda kocha kimemsababisha yeye ametolewa, labda issue za kinidhamu, inawezekana ni sawa, lakini imekuwa poa pia kwa sababu hata issue ya matokeo mimi nilikuwa naona kama tulikuwa tunashinda kwa kunanii sana hivi, yaani wachezaji wana ubora mkubwa, lakini matokeo ya 1-0 yale mimi yalikuwa hayaniridhishi sana.
Kwa kufanyaje? Kumuondosha kocha katikati ya msimu unaendelea, huoni kama inaweza kuwa ni tatizo kwenye timu?
Yeah, inawezekana ni tatizo, lakini kwa sababu tulikuwa tuna kibreak kidogo hapa cha hizi mechi za ligi itatusaidia pia kwa maana nimeona taarifa ya Yanga inasema kwamba kocha tayari wako kwenye process za haraka sana za kutafuta kocha mpya.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa na imani kwamba kama atawahi anaweza akafanya vizuri na ndoto za ubingwa ziko pale pale msimu huu.
Okay. Mashabiki wa Yanga mnatamani mpate kocha wa namna gani?
Tunatamani tupate kocha ambaye anaendana na namna sisi ambavyo timu inacheza. Na nakumbuka Nabi alivyokuja kuna mfumo fulani aliuacha pale, alafu Gamondi akaja akapita pia akaendeleza mfumo ule ule. Kwa hiyo tunatamani pia kocha ambaye anakuja awe na mfumo ule ule.
Yaani sasa hivi mpira wa Yanga ni wa kucheza pass, hatutaki butua butua.
Tunataka mpira uwekwe chini.
Aha.
Kwa hiyo kocha anayekuja sio kama watu wa kubutua butua, mpira ukae chini.
Ehe, sure.
Sisi ndio tunataka watu wa Yanga sasa hivi.
Yeah.
Sawa sawa.
Nimeona tetesi pia za kocha ambaye anaweza akaja.
Tumevurugwa.
Ehe.
Kuna kocha mmoja hivi alikuwa kuna kocha wa Algeria huyo, lakini inasemekana kwamba tayari wamesha achana naye. Kuna mwingine huyo ni I think ni Argentina, si ni Mgerman, lakini Mjerumani.
Unaonaje Yanga imtafute kocha mzao?
Kocha mzawa kidogo itakuwa kipengele kwa sababu hatuna kocha ambao anaweza akawa kocha mwenye uwezo wa kuifundisha sasa hivi Yanga, klabu kubwa kama Yanga. Labda kocha msaidizi, lakini kocha mkuu haitakiwi kuwa mzawa.
Mimi naweza kuwa niko tofauti kidogo na wengine, nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kwa nini?
Nina kisasi naye huyu mtu afa anaondoka, anaondokaje mapema?
Ulikuwa na kisasi kumbe.
Ya, yani ibidi tumalizane, hatujamalizana, anakimbia.
Kwa hiyo mlikuwa na mpango wa kupiga mfunga Yanga 5?
Inawezekana sio tano, lakini upepo wa Nabi Yanga pale umefanya vizuri sana kiasi kwamba Gamondi amepitia kivuli cha yule aliondoka. Kiasi kwamba naona huyu ilibidi alipwe kutokana na alichokifundisha. Hatujakiona kipi ambacho amejenga Gamondi kwa sehemu, ila Yanga imeonekana kuflop kwa namna fulani. Kwa hiyo tungetumia kama gap.
Okay. Nini sasa unawaambia mashabiki wa klabu ya Yanga?
Mtoto kautaka. Mtoto kautaka.
Umemaanisha nini hapo?
Si wamekuja ghetto, kwa watakufa mdogo mdogo.
Taarifa za Yanga umezisikia?
Na nimeziona na nilikuwa nazicheki hapa. Naomba nicheke kwanza.
Kwani zinachekesha?
Mimi tu nimefurahi.
Zinachekesha?
Mimi nimefurahi na maana nimecheka. Yaani zio zinachekesha mimi tu kwamba nimecheka.
Kwa nini umecheka?
Yaani sikimewalamba.
Kimewalamba ndo nini?
Yaani kimewalamba manake kimewapitia, upepo ni umepita na wao.
Ah. Wewe unaizungumziaje ya Yanga kumuondoa kocha?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikaizungumzia sana kwa sababu sijui yale ambayo yalikuwepo ndani kwenye hiyo timu. Inawezekana pia wakawa wamemtoa ni kwa sababu ya kufungwa hizi game mbili, inawezekana pia ikawa ni hiyo, lakini yako mengine ambayo si hatuyafahamu.
Ah, okay. Bado tunaambiwa kwamba mashabiki wa Simba mmefurahi kwa sababu Gamondi alikuwa ni kiboko yenu.
Sasa manake Gamondi hakuwa kiboko. Yaani mimi nasema kwa upande wa Simba Gamondi hakuwa kiboko, ila wachezaji wa Yanga ndio walikuwa kiboko. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga pale nahisi kama ndio walificha sana madhaifu ya kocha.
Ah, okay.
Lakini sio kwamba kocha alikuwa bora, kawaida sana. Na ndio maana mpaka ameweza kutimuliwa, ila wachezaji wapo, yeye katolewa.
Kwa hiyo shida iko pale pale.
Ya, shida nini?
Kupata tabu.
Tabu ishaisha mbona? Tushakubaliana ishaisha hiyo.
Imeishaje?
Yaani hiyo ishaisha, hakuna tabu tena.
Eh?
Tabu hakuna tena.
Ah, okay. Lakini Yanga ni watani zako.
Tabu hakuna tena.
Nini sasa unawaambia katika kipindi kigumu ambacho nakipitia?
Ya, mimi nafikiri kwa wale ambao wamekuwa kisoka au kiushabiki, yaani kwao inaweza kuwa ni jambo la kawaida sana kwa sababu hii swala la kutoa makocha halijaanzia kwa wao, limeanzia kwa timu nyingi nyingi sana. Kwa hiyo kipindi hiki nitakiwa ni kutulia sasa. Wanasema miluzi mingi huwa inapoteza mbwa. Mashabiki, kwa sababu mashabiki kwanza, shida mashabiki wengi ni makocha, mashabiki wengi ndio wamiliki wa timu, mashabiki pia wapo mashabiki ambao wanavaa nafasi mpaka engineer wapo. Kwa hiyo mimi nafikiri kipindi hiki ni cha kutulia tu kwamba wasikilize uongozi unasema nini alafu waendelee kuipenda timu yao.